Kwamba unalisha sasa serikali tatu, lakini gharama itabaki vile vile. Wakati tunajua rais akija hapa angekuja wale wasaidizi wake, hata waziri mkuu huyu angekuja leo, wasaidizi wake ambao wangefuatana nao hawapungui 15.
Ni kweli.
Hapa wangekuja watu wangenusa hivi viti kama kuna mabomu nini. Sasa sembuse kuzalisha rais. Rais mmoja matumizi yake ya mwaka ni sawa na gharama ya kuendesha mikoa mitano. Tunamtakia nini? Kwa gharama za nani? Sasa tunajua yako mambo ambayo Wazanzibari wangependa yawepo, tutawapa. Na sisi huku wa Tanzania bara tungependa mambo fulani tuendelee kuimarisha, tutapeana. Lakini kwamba tuzalishe mamonsta mengine, marais haya wakubwa wakubwa waendelee kugawana mali, waendelee kula kwa gharama. Sisi tunasema kama kuna ziada itapatikana yoyote, tujenge nchi na wananchi.
Amen. Amen.
Lakini hawa viongozi waliopo kwa mfumo huu wanatosha, kwa serikali wanatosha. Hakuna sababu ya kuongeza wengine.
Amen.
Tukimaliza mle ndani tukishindana, tutarudi kwenu.
Ndio.
Tutakuwa na maswali mawili tunawauliza. Mnasemaje, mnaikubali katiba hii au hapana? Mkiona imekuja serikali tatu, kataeni. Mjue nyinyi sasa badala ya kuongeza gharama ya kujenga barabara, fedha sasa zitaenda kutunza kaya nyingine. Maana tunaanzisha kaya ya tatu. Matumaini ya maisha na uchumi kuimarika ni mkubwa sana. Mwaka huu pengine mwisho wa mwaka, pengine Mungu akipenda, bomba letu la gesi litaingia Dar es Salaam. Likiingia gesi lile Dar es Salaam, maana yake nini? Leo tunafanya maendeleo, lakini sisi tulioko serikalini tunaona kama hayatoshi. Kwa nini? Kwa sababu kuna fedha ambazo tungezitumia kwenda kutengeneza barabara, leo tunawafidia nyinyi, ingawa hamjui, kwa gharama ya umeme. Hiyo gharama ya umeme mnaisema ni kubwa, lakini wataalamu wanatuambia gharama yenu hiyo ni ndogo hata ukilinganisha na nchi nyingine. Kwa nini inakuwa ndogo? Kwa sababu serikali inachukua hela zake hazina shilingi bilioni 400 kila mwaka kwenda kuwapa TANESCO wafidie gharama za uzalishaji wa umeme wa mafuta, ili mwananchi uendelee kulipa hela ndogo, lakini serikali iendelee kubeba mzigo. Gharama ya uzalishaji wa umeme huo mnaotumia hapa Tanzania hivi sasa, tunatumia mitambo ya IPTL. Kuna wengine wameleta majenereta wanaita Aggreko, wengine wanaita Symbion. Mitambo ile inazalisha umeme uniti moja senti 42 za Marekani. Gharama tunayonunua sisi TANESCO kutoka kwa watu binafsi wanaozalisha umeme senti 42. Nyinyi sasa tumeongeza, tunawatoza senti 10. Nani anafidia senti 32 katika uniti moja? Ni serikali kwa kutumia hela bilioni 400 tunawapa TANESCO ili nyinyi msilipe gharama halisi. Hizo bilioni 400 sasa likishaingia gesi Dar es Salaam, hatutaendelea kuwapa TANESCO tena kufidia gharama, ila tutakwenda kuchimba visima na kutengeneza barabara, kwa sababu gharama ya umeme wa gesi uzalishaji wake ni chini ya senti 10 kwa uniti moja. Gharama ya uzalishaji wa umeme tunaotumia sasa wa mafuta, na jenereta nyingine tumeipeleka Mwanza na nyingine iko hapa Dodoma, gharama yake ni senti 42. Ikiingia gesi, gharama yake ya uzalishaji itakuwa senti 10. Kwa hiyo hakutakuwa na sababu ya kutumia tena shilingi bilioni 400 za serikali kuwafidia TANESCO, kwa sababu umeme utakuwa unakuwa unazalishwa na gesi utakuwa ni sawasawa na gharama halisi ya uzalishaji wa umeme unavyotakiwa hivi sasa. Kwa hiyo hakutakuwa na fidia. Kwa hiyo zile fedha badala ya kufidia gharama kati ya uzalishaji na bei mnayotakiwa kuuzua nyinyi, sasa zitakwenda kuimarisha kasi ya ujenzi wa mabarabara. Hilo tunalijua.
Amen. Amen.
Lakini tukizalisha mke wa tatu, fedha zile hazitarudi barabarani, zitaenda kuendesha serikali
Ya tatu.
ya tatu.
Ndio kaya ya tatu.
Lakini madhara yake ni makubwa. Tunataka Wazanzibari tuwe pamoja, ulinzi wa taifa uwe mmoja, tuendelee kujua yanayofanyika Zanzibar na yanayofanyika Shinyanga.
Ndio.
Rais huyu wa bara hapa ndiye awe rais wa Jamhuri wa Muungano, Afanye kazi zote mbili, lakini kwa mipaka. Kutakuwa na mambo ambayo sisi ya bara hayatawahusu Zanzibar, tutafanya wenyewe. Yako machache ambayo Wazanzibari watafanya wenyewe, lakini kule Umoja wa Mataifa kutakuwa na kiti kimoja tu, hatuwezi kuwa na viti viwili.
Yes.
Rais wa Jamhuri ya Muungano ndo atakwenda kutusemea.
Safi. Safi.
Tutakuwa na sura moja tu katika noti zetu, maana sasa wanataka tuwe na fedha ya Zanzibar, fedha ya hayo hatuwezi kuwa.
Right. Fedha ya Tanganyika.
Tutakuwa na fedha moja tu, tutakuwa na benki kuu moja, tutakuwa na sera za fedha hizi hizi kama zilivyo.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ndugu zanguni, haya tunayoendelea nayo huku ni siasa, sio ukweli.
Si hasa.
Mkisikia watu wanahamu sana, kwa nini nyie CCM hamtaki Tanganyika irudi? Uongo. Hawaitaki Tanganyika, wana jambo lao wanayoitaka.
Ya, kweli.
Wewe utatakaje Tanganyika ambayo hukuiona? Tanganyika hii imezaliwa Ujerumani,
Ya.
kwa sababu Wajerumani kule kulikuwa na mkutano, wamekaa wakubwa wale wazungu mezani, wamegawa tu kwa kalamu kwamba basi ziwa hili mtashare wewe Kongo, Burundi na Tanganyika litaitwa ziwa Tanganyika, alafu huku Nyasa mtashare hivi. Wamechora kwa kalamu na jina wakatutungia Tanganyika. Leo unaipenda hiyo badala ya kuipenda ile uliozalisha mwenyewe na ambayo inakupunguzia gharama.
Right.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumeona mbali, na kwa kweli lazima tumshukuru sana Mheshimiwa marehemu Nyerere kwa kutupa misingi hii. Tusingependa kuiacha misingi hii. Leo wenzetu majirani wa Kenya wanapata matatizo makubwa kwa sababu ukabila umewafika shingoni. Hakuna mtu atashinda urais kama hana muungano na Wakikuyu Kenya. Hakuna siasa, ukabila ndio siasa. Kenya hakuna kabila dogo litakuja kushinda urais, lakini hapa Tanzania historia inaonyesha vikabila vidogo sana ndio vinatoa marais, vidogo kabisa.
Ndio, kweli.
Wahehe sisi tuko warriors na Mkwawa aliua hata Wajerumani, lakini hatujawahi kuwa na rais. Lakini wanakuja Wakwere wa Bagamoyo pale, akina Kikwete hawa, wanakuja akina Mkapa wa Makua kule, Nyerere wa Zanaki wa kwenye kona kule.
Eh, hao. Ndio.
Hii ndio Tanzania tunayoitaka.
Ndio. Amen.
Anakuja Msukuma Bundala anakuwa askofu kwenye ardhi ya Wagogo.
Ndio.
Hii ndio Tanzania tunaitaka.
Eh.
Mtu yoyote anayetaka kuvuruga misingi hii ni adui wa kila mmoja wetu.
Kweli.
Ni adui wa serikali, lakini ni adui wa makanisa yote, kwa sababu bila umoja hata neno la Injili, neno la Mungu halitaweza kufanikiwa.
Aliendi.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tuliombee taifa sasa. Tuko kwenye kipindi kigumu, tunatengeneza katiba, lakini nataka niwahakikishieni kwamba tunaiweza.
Ya. Amen.
Tutawaleteeni katiba ambaye haitawaongezea mzigo, lakini itarekebisha dosari zilizopo. Waheshimiwa waumini, narudia tena kumpongeza ndugu yangu hapa, lakini niwatakieni kila laheri wale mliotoka mbali. Kanisa mna jukumu kubwa. Mimi najua Dr. Askofu Mkuu, sasa mizizi imejikita kanisa lako katika Tanzania. Najua una mipango mingi. Tungesema hapa ueleze una mipango gani, ungeweza kusema una mipango gani mingi sana kwa ajili ya kanisa, lakini kwa ajili ya huduma za watu. Tuna shida nyingi, tuna shida ya vijana sasa. Takwimu zetu zinaonyesha zaidi ya 37% ni vijana sasa, lakini kuna changamoto nyingi. Najua katika ulio nayo mengi makubwa, una changamoto ya kufikiria kanisa lako litawafanyia nini vijana. Najua unayo, na sisi serikali tuna yetu. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu, tutaona vijana wetu wanafanya kitu gani. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Dodoma, tunafurahi kuona leo tumepata askofu katika kanisa letu, na kama alivyosema kanisa askofu mkuu, kiongozi ndio anayeonyesha dira. Kwa hiyo tunakutegemea Bwana Bundala, ukitaka majimbo yako, jimbo lako la Dodoma liendelee, wewe ukipenda litaendelea, usipopenda halitaendelea.
Kweli.
Maana kuna viongozi fulani ambao huwa wanapenda watu wao wasiendelee ili wenyewe wawe juu waendelee kuwatawala kirahisi. Lakini kuna viongozi, kwa historia niliyoiona na ushabiki ambao nimeuona kwa askofu mkuu dhidi yako, mimi najua wale maaskofu wengine mlioko hapa, kaeni chonjo, huyu jamaa anaweza kuwashinda. Nataka nikwambie hapa ulipo Dodoma unapotawala, hawa wananchi wa Dodoma ni wapenda maendeleo sana. Mimi nilikaa hapa 2006 mpaka 2008 kama mkuu wa mkoa. Nililetwa hapa lakini nilikuwa na ajenda zangu tatu. Hawa wagogo hawa ni wajomba zangu. Wameomba chakula kulishwa na serikali kwa miaka 17. Mimi nilipofika 2006 nikaambia acheni kuomba omba. Nikachukua tani 600 kwa Mheshimiwa Rais Kikwete za mtama nikawapa bure wakapanda, na nikatunga sheria watajirisha kwa mtama. Walilima na tukauza. Hapa Dodoma tulikuwa na shule za sekondari chini ya 10. Kwa sababu Mazengo imenyang'anywa, imerudishwa kwa wenyewe. Hatuna shule. Kwa hiyo nikawaambia hawa wagogo wa Dodoma mjini, mtajenga wenyewe. Kila mgogo na kila mwananchi hapa nikalazimisha atoe shilingi 5,000. Ikawa ni lazima. Kila mtu akatoa shilingi 5,000. Tumejenga shule 30 za sekondari hapa Dodoma kwa miaka miwili. Na kwa miaka miwili 2006 mpaka nimeondoka 2008, kwa mkoa wa Dodoma tumejenga shule mpya za sekondari 147. Walinichukia sana huko mjini, walinipa majina mengi kali, sijui kitu gani, sikujali. Walichanga wenyewe kwenye minada, walichanga ng'ombe, nilikuwa nauza na waachia kwenye kata, wanajenga shule.
Waheshimiwa, naomba nimuinue sasa Mheshimiwa Profesa Lipumba, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni muumini wa dini ya Mwenyezi Mungu, lakini naafiki mapendekezo yaliyoletwa kwetu na tume ya Jaji Warioba ambayo ni tume iliyoundwa na Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, gazeti la Mwananchi la tarehe 14 Aprili 2014 limeandika kuwa, na nanukuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, William Lukuvi ameanza kampeni kanisani kuwataka wananchi kupinga serikali tatu zilizopendekezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Vinginevyo nchi itatawaliwa na jeshi kwa kuwa serikali ya muungano itashindwa kuwalipa mishahara wanajeshi. Hii ni kauli ya Waziri Lukuvi ndani ya kanisa la Methodist wakati wa sherehe ya kumsimika mchungaji Joseph Bundala kuwa askofu, na Waziri Lukuvi alikuwa anamwakilisha waziri mkuu. Mheshimiwa, hii inasikitisha, na inasikitisha kwa kuwa kauli hii pia inafanana sana pia na kauli ambayo Rais Jakaya Kikwete aliitoa wakati akitoa hotuba katika bunge hili maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zitto Kabwe asubuhi ya leo ameeleza vizuri kwamba tatizo letu ni usimamizi mzuri wa mapato yetu ya nchi, kwamba muungano kuvunjika hauvunjiki kwa sababu ya serikali moja, mbili au tatu, ni utashi wa kisiasa. Na haya ni maneno pia Vice Chancellor wangu Mheshimiwa Pius Msekwa aliisha yazungumza, ni utashi wa kisiasa ndiyo utakaovunja muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndugu zetu wa Zanzibar wangekuwa wanahitaji muungano wa serikali moja, Tungekuwa na utaratibu mzuri tu wa serikali moja. Lakini sio wanachama wa CUF, sio wanachama wa CCM, Wazanzibari wote hawataki muungano wa serikali moja. Tume ya Jaji Warioba kutoa mapendekezo ya serikali tatu ni kutokana na ukweli huo. Hoja zinazoletwa hapa ni hoja za serikali moja, sio hoja za serikali mbili. Lakini wenzetu serikali moja hawataki. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na muungano ambao tutakuwa na maridhiano ya pande zote mbili. Wengi wamenukuu makala niliyoitoa katika kikao cha TCD. TCD iliunda baraza la katiba, na mimi nilichambua mapendekezo ya tume, nikasema kwa mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba hayatakidhi mapato ya serikali ya shirikisho. Lakini wanaoninukuu wanaishia hapo, hawaendi kwenye mapendekezo ambayo nimeyatoa. Wamenisifu sana ni mchumi mahiri, basi waendeleze sifa hizo kwa mapendekezo niliyoyatoa ya kukidhi mahitaji ya mapato ya serikali ya shirikisho. Na nimeeleza kwamba katika hali halisi utaratibu mzuri ni mapato ya kila serikali kuchangia mapato ya shirikisho, na mambo haya yaandikwe ndani ya katiba. Katiba inaweza ikasema wazi 20% ya mapato yote yanayokusanywa Zanzibar na yanayokusanywa Tanzania au Tanganyika yataenda kwenye serikali ya shirikisho. Na tuweke misingi mizuri ya kukusanya kodi na ya kutumia fedha za wananchi ndani ya katiba ya muungano ambayo ndiyo katiba mama, na mambo haya yanawezekana. Lakini ndugu zangu, mjadala wetu unavyokwenda, utadhani rasimu iliyoletwa na serikali imeletwa na CUF au na Chadema au NCCR au Wapemba. Ukurasa wa kwanza wa rasimu unaeleza kwamba toleo hili la rasimu ya katiba linachapishwa kwenye gazeti la serikali kwa mujibu wa kifungu cha 22 ya sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83 na itawasilishwa kwenye bunge maalum la katiba kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais. Hii ni rasimu ya tume ya rais, sio rasimu ya Wapemba. Lakini katika mjadala wetu hapa, mjadala wetu umekuwa na utaratibu wa ubaguzi. Watu wamebaguliwa humu na viongozi wakubwa wanapiga makofi. Bunge hili limekuwa kama bunge la Interahamwe. Hii ni hatari kwa nchi yetu. Wapemba, Waarabu, Wahindi, Wakongo, Wahadimu, hii hatuhitaji ubaguzi katika nchi yetu. Tunahitaji katiba ambayo itahakikisha kila mwananchi anapata haki yake. Wote tuwe sawa bila kujali rangi zetu, jinsia zetu, makabila yetu. Huu ndio msingi aliotuachia Mwalimu Nyerere. Tuuenzi msingi huo, tusiweze kuanza kufanya ubaguzi, na ubaguzi umefanyika ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kauli za waziri zinatisha zaidi anapoeleza ndani ya kanisa kwamba Wazanzibari wanaotaka kuwa na nchi yao hawawezi kujitegemea, bali wanataka serikali ili wapate nafasi ya kujitangazia kuwa ni nchi ya Kiislamu. Waziri anaenda kusema hivyo ndani ya kanisa, kawahamasisha mpaka yule kiongozi wa kanisa akaeleza kwamba Askofu Bundala alisema kanisani hapo kwamba ili kudumisha muungano ni vyema katiba ya Zanzibar ifutwe ili iwepo moja ya nchi moja ambayo inadumisha muungano. Mwisho wa kunukuu. Waziri wa nchi na anaenda kule kumwakilisha waziri mkuu anatamka maneno kama haya. Sasa kama mlikuwa mnajua kwamba rasimu ya katiba ikipitishwa patakuwa na mapinduzi katika nchi, nchi haitatawalika, watu wataweza kwenda kusali makanisani, kwa nini mmetuleta hapa? Kwa nini mmetumia bilioni 60, bilioni 70 kwenye tume ya Jaji Warioba? Kwa nini mmetufikisha hapa? Jengo hili naambiwa limekarabatiwa kwa bilioni 8.2, hali hauamini rasimu ya katiba. Ama ilikuwa utaratibu wa kupata hizo 10%, ndio maana mmeratibu mmekarabati kwa gharama kubwa. Tunawataka Kaji akague matumizi ya fedha zilizofanyika. Utatumiaje fedha nyingi wakati hiyo katiba inayowakilishwa kumbe hauitaki kabisa? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii na tayari mshatangazwa ratiba kwamba tutaendelea na utaratibu huu mpaka tarehe 25. Hakuna utaratibu wowote wa kuweza kupiga kura na kufanya maamuzi kuhusu sura hizi mbili. Tumechoka kusikiliza matusi, tumechoka kudharau mawazo ya wananchi, tumechoka ubaguzi. Hatuwezi kuwa sehemu ya kundi la Interahamwe linalohamasisha ubaguzi ndani ya Tanzania. Hili hatulikubali, hatulikubali, hatulikubali. Tunawaachia watu wote tunaotaka katiba ya wananchi, tunawaachia Interahamwe, muendelee na kikao chenu. Asanteni sana.
Waheshimiwa, tunaomba
Bunge alafu kama kiongozi
kama
bunge alafu kama kiongozi uite haraka.
nimeambiwa ni cheki kama quorum inatimia tuendelee. Waheshimiwa, naomba mtoke pole pole.
Waache wende wahuni hao.
Tuendelee mwenyekiti.
Katibu, naomba cheki quorum kama inatimia tuendelee, kama haitimii
Tunaendelea.
Tunaendelea mwenyekiti.
tuahirishe. Naomba ichekiwe quorum.